Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. Once again, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, tumeona the American preacher Benny Hinn right now ako in Uganda. He's trying to preach some godly stuff in Uganda, and we have witnessed umsee akikam Kenya not so long ago. I think ni some months ama one year since akuwe Kenya. And since umsee akuje Kenya na ende, vitu mob sana zimefanyika Kenya, of which zina make to doubt if he is the real man of God, if he is the real man of God mwenye amekoliwa na God. So tangu msee akuje Kenya, we have witnessed young people being killed. We have witnessed Kenya imekuwa tu na chaos mingi, leave alone maandamano. Kenya imekuwa tu na story mingi zenye hazi make sense tangu msee akuje apreach Kenya. And also alitabiri mtoto wa nabii atapata bwana, and till now hatujamuona na mtu. So hii inafanya tu doubt umse ni mtu ameitwa na God ama ni title tu amejipatia ili apreach the dark world. Kuna preachers wengine wamecome up wenye, okay, African leaders or African preachers huwa sana tunapenda kufuata mambo ya wazungu. We think that wazungu wako more spiritual than us, and tuna end up ku lose the true meaning ya kupreach God. So huyu msee alikuja, watu wengi walimwelcome, and after ameenda vitu mob zika happen. After ameenda, many preachers pia wenye ni not only in Kenya, across Africa walimuongelea, wengine wakisema believe huyu mtu alitokea wapi, cause preaching zake haziendani na preaching za God. That's why kila place anaenda, hiyo place inakuwa na chaos mob. So right now ako in Uganda. Tumeona President Museveni amemwelcome, President Museveni na First Lady wa Uganda wamemwelcome. So he is in Uganda for some days. Crusade yake ya kwanza iliatendiwa na over 200,000 people. Stadium ilikuwa filled kabisa, watu walijitokeza. But again, wanasema end times vitu mob zita happen, kutakuwa na false prophet, kutakuwa na wale real prophet. So let's wait tuone Uganda nini ita happen after ametoka, cause again ama Museveni anaombewa come next election akuwe kwa kiti. Mzee Musema amesema pia come next election atakuwa kwa kiti, and we are waiting to see if atakuwa tena president wa Uganda. So maybe Uganda ataiombea ichange isikuwe na chaos kama Kenya, but for me huyu mzee si mrank sana kama the chosen man. Let's wait tuone ni nini ita happen Uganda. I'll see you. Can you guys remember to subscribe, like and share my content. See you next time. I go by the name C.E.O Ryan.